Hapa kabla ya uhuru. Namwambia huyu dogo, kama Bwana kwambia hivi, ukitaka kufanya kazi yako Hai kwa amani, usijimodify, jishushe. Wewe ni mtu mdogo sana, kuwa mnyenyekevu, waheshimu wananchi wa Hai, waheshimu watumishi wenzako kwenye halmashauri, waheshimu walimu, waheshimu askari wako. Usijione madaraka ya kupewa hayo ndio wewe una uwezo kuliko watu wote wa Hai. Si kweli. Unadhalilisha wilaya ya Hai, umeichafua wilaya ya Hai. Anabambikiza watu kesi na watu wanaogopa kusema. Anapita DC anasema hizi barabara zote najenga mimi. Unajenga wewe kwa pesa gani? Kwa bunge gani unalokaa? Huyu ni DC anayekwenda kwa wafanya biashara, anawalazimisha kukusanya pesa. Nimemwambia Magufuli, umetuletea DC muhuni na sisi tutadili naye kihuni. Kama hutaki muondoe Hai. Ndio watu wa Hai mmeogopa. Huyu DC akipita mahali anatembea, mbona ukaangalia kadogo hapo na kasema huyu namna gani? Na niseme wazi, OCD wa Hai. Mimi Mbowe niko hivi, yaani huwa nanyoka hivi. OCD wa Hai unaolinda uharamia na jinai inayofanywa na mkuu wa wilaya. Mimi hapa nasema kama mbunge mwakilishi wa watu, nataka wananchi wangu waishi kwa uhuru. Mnabambikiza watu kesi, mnafungulia watu kesi zisizokuwa na msingi. Vijana wa bodaboda wote wa wilaya Hai hawaishi kwa amani. Eti bodaboda mkimuunga mkono Mbowe, mkiunga mkono Chadema mtaiona. Mpaka leo nzima wanapita kwenye vijiwe vya bodaboda kuwazuia bodaboda wasipokee mbunge wao. Mambo gani ya kipumbavu haya? Jana nilikuwa Masama, nafanya mkutano. DC ameniambia, OCD ameniambia nenda wilaya Hai, nenda kituoni. Nikamwambia sawa, twende kituoni. Anaingiza askari kwenye gari lako. Anambia gari lako hii. Watu na mabunduki wanaingia kwenye gari lako. Wewe baba vipi wewe? Unatia aibu, una najisi wilaya.